Nimepata neema ya kuja mbele zenu na kuzungumza na ninyi. Nikutakie heri ya mwaka mpya. Uwe ni mwaka ambao Mungu akuongoze, akusaidie ili uweze kuyaishi makusudio na mapenzi yake. Kabla sijaingia kwenye somo ambalo nataka kuanza leo, nitatoa kwanza ushauri. Somo linasema kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Ila kabla sijazungumza huko, nataka nikupe ushauri wa mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia sana mwanzoni mwa mwaka. Jambo la kwanza, weka kitu bidii mbele. Bidii ni nguvu ama ni moyo wa ziada ambao unatumika kwa ajili ya kufikia lengo ambalo uko nalo. Tunajua kwamba watu mna mipango yenu, kuna hatua unataka upige ndani ya mwaka huu. Usikubali maneno ya kukufanya kuwa mzembe. Usikubali tu kwa sababu eti mchungaji, nabii amesema utabarikiwa, utafanikiwa, ndo uamini hivyo hivyo, alafu unafunga mikono unangoja hiyo baraka. Hapana. Mimi nikushauri mambo matatu muhimu sana ambayo uzingatie mwaka huu. Na katika mambo yote haya uwe nayo na bidii sana. Jambo la kwanza, uwe na bidii sana kufanya kazi za mikono. Maandiko yanasema kwamba yeye ni Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri. Sio Mungu atupaye utajiri. Ni Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri. Yaani mpaka upate kinachoitwa utajiri ni pamoja na bidii na jitihada zako. Jambo la kwanza hilo. Kwa hiyo uwe na bidii kufanya kazi za mikono. Haijalishi umeokoka, haijalishi mpagani. Mafanikio yoyote ambayo unayaona, wewe jua tu, hata kama mtu ni Freemason, hata kama mtu anatumia sijui uwizi, ana bidii kwenye hicho kitu anachokifanya. Hakuna mafanikio ambayo nyuma yake hakuna bidii. Kwa hiyo uwe na bidii katika kufanya kazi zako za mikono na uwe makini katika matumizi yako. Hilo ni jambo la kwanza, kazi za mikono. Jambo la pili, uwe na bidii ya kutafuta uso wa Bwana. Unajua, usipokuwa na Mungu, mafanikio yako unayatumia vibaya na inakuwa sababu kuliko mafanikio kuwa mafanikio. Sasa unageuza hayo mafanikio kuja kuwa sasa njia ya kumtenda Mungu vibaya, unajikuta unatumia sana zaidi ya kawaida. Kwa sababu hiyo, usikubali kufanikiwa bila kuwa na Mungu, kwa sababu utaishia kumkosea Mungu. Hivyo, pamoja na wewe kufanya kazi za mikono sana, mtafute Mungu sana, nenda ibadani, fanya maombi, angalau jaribu kuyaishi mapenzi na makusudio ya Mungu, ili hayo yataweza kukusaidia na kukulinda ili uweze kukaa kwenye njia ambazo Mungu alikutaka ukae. Kwa jambo la pili, maombi sana. Uwe unafanya maombi sana, nenda ibadani kila siku. Kama huu mwaka kukuwa unaonekana ibadani, uwe naenda ibadani, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha ibada. Bahati mbaya zaidi, usipomwabudu Mungu kwa kwenda kanisani, utamwabudu shetani kwa kufanya vitu vibaya nyumbani. Na jambo la tatu, uwe na muda wa kukaa na familia kwa ajili ya kujenga mambo ya nyumbani. Imeandikwa kwamba asiyowajali wa nyumbani kwao ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Kujali wa kwenu sio kuwatumia hela. Unajua kuna watu ambao tunatafsiri vitu vibaya sana. Haujali familia kwa maana kwamba uitumie hela, hapana. Kuna familia zingine ukizitumia hela ndo unawaharibu. Lakini jaribu kushauri kila ambacho kinatakiwa kushauriwa, jaribu kuzungumza ambacho kinatakiwa kuzungumzwa, na kama ni muhimu kutuma hela, tuma hela, sio kwa nia ya eti kwa sababu ndo wakuone wewe ni mwema sana kupitia hela, hapana. Tuma hela kama wajibu wako wa kuwafanya waelewe kusudio la ninyi kuwa pamoja. Kwa hiyo basi, nataka kuzungumza ya kwamba mwaka huu uwe na bidii katika kufanya kazi za mikono, kwa sababu hakuna mafanikio yoyote ambayo utayaona bila bidii. Uwe na bidii pia ya kumtafuta Mungu. Omba maombi, Tafuta uso wa Bwana, kwa sababu nataka uelewe ya kwamba hata kama tunayapanga maisha, hata kama tunajitahidi kupanga maisha, namna ya kuishi vizuri, namna ya kununua ndege, namna ya kununua meli za kifahari, namna ya kununua nyumba za kifahari, sijui namna za kufanya nini, lazima tuelewe kwamba wanadamu tunatembea na mauti. Wanadamu tunatembea na mauti, na kama wanadamu tunatembea na mauti, inatakiwa wakati unajiandaa kufanikiwa, wakati unajiandaa huenda kujenga, kuoa, kuolewa na vitu kadha wa kadha, lazima pia akili yako ijue ya kwamba maisha yako hayako mikononi mwako, maisha yako yamemilikiwa na Mungu. Kama Mungu ataamua kukuita nyumbani, uwe naye. Ndio maana nimekwambia unapotafuta mali mtafute na Mungu, kwa sababu hata kama hujafikia malengo yako ya mali na Mungu akiamua kukuchukua, bado una uweri, kwa sababu unakwenda mahali pazuri. Hiyo nimetaka tu nikupe kama zawadi ya kuanza nayo mwaka huu, lakini nijaribu kuzungumza nikuweke sawa ya kwamba mwaka huu tulio nao ni mwaka ambao watu tujipange sana kwa kukaa sana kwenye mapenzi ya Mungu. Watu wengi sana watatoka kwa mapenzi ya Mungu. Watu wengi sana wataacha kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kile wanachoita kwamba hakuna tena Mungu duniani, hakuna tena, yani teknoloji itazidi kuji upgrade na vitu vingine vingi, na matokeo yake watu watakuja kuona vitu vya Mungu Mungu kama mitani. Ni kweli watu wanaendelea kuona hivyo na bado vitaendelea kuwa sana. Nikusi mtakatifu, endelea kujitakasa, mwenye dhambi endelea kufanya dhambi sana, ila mwisho utaamua mbivu ni ipi na mbichi ni ipi.